Na tunaenda kwenye michezo. Nimeona jezi nambari 20 ya Jonas Mkude kutoka Simba imestafishwa.
Nadhani kuna pressure kubwa ndani ya Simba na reaction ya watu baada ya Jonas Mkude kutangazwa kwamba amemalizana na Simba na Simba hawatomuongezea tena mkataba, kwa sababu utakumbuka wakati taarifa hii imetoka tulikuwa na maoni tofauti ya mchezaji mkubwa kama Jonas Mkude, mchezaji ambaye amekulia ndani ya taasisi na amekuwa na mafanikio mengi sana, kashinda vikombe vingi sana akiwa na klabu hiyo, kuweza kuondoka kwenye mtindo ule.
Yes.
Baadaye Simba wakasema wao wataandaa utaratibu, wanajua namna ambavyo watamwaga na vitu kama hivyo. Lakini hapa katikati kumekuwa kuna statement nyingi zinakuja na kuondoka. Yaani hata kesho possibly watu wakizungumza kitu kingine kwamba mbona hiki kilipaswa kufanyiwa Jonas Mkude, Simba wanaweza waka react. Kwa hiyo nafikiri ni heshima kwa Jonas Mkude ambayo wamempa, na kwangu nadhani ilipaswa kutoka moja kwa moja, hata kama wachezaji huwa wanakuja kupewa mwaliko na kuja kuagwa rasmi wakati wa Simba Day na kitu kingine, lakini kwangu Simba na washauri walitazame upya. Season inapomalizika watu huwa wanamalizana na kila kitu. Kwa mfano, nataka niamini kwa mchezaji mwenye weight ya Jonas Mkude hakuachwa jana wala juzi. Mipango ya kumwacha mchezaji ilikuwepo tangu msimu huu unaelekea ukingoni. Mimi ushauri wangu kwa wachezaji wenye status hii ya Jonas Mkude, next time na mchezaji mwingine yoyote, mkimaliza msimu malizane naye. Kwa mfano, mechi ya mwisho ambayo Jonas Mkude alikuwa anaicheza nyumbani, yani mechi ya Simba ya mwisho ya ligi, ingeweza kuwa maalum kabisa na kutangazwa hata wiki nzima kwamba wana Simba, Jonas Mkude tunaenda kumwaga kwenye mechi hii ya mwisho.
Kwake.
Atakuwa watampa heshima, atakuwa captain, anaweza kuanza ile mechi akacheza, watu wakapata nafasi ya kumshuhudia Mkude kwenye mechi ya mwisho wakiwa wamepewa taarifa rasmi. Kwa hiyo ukisema kwamba kwa sababu kwangu mimi Simba Day haina uhusiano na msimu uliopita. Simba Day ni ishara ya kuwa Simba wanaenda kuanza season mpya na watu wapya kwenda kutafuta mafanikio mapya. Kwa hiyo watu kama kina Mkude na wengine ambao wanadhani walipaswa kuagwa, mimi ningeshauri wangekuwa wanawaaga kwenye mechi ya mwisho ya ligi ambayo Simba anacheza akiwa yuko nyumbani.
Ya mwisho.
Wamefanya vizuri, nilisikiliza ufafanuzi wa Ahmed Ally kuhusu jezi, nilisikia ufafanuzi wake ni kwamba wameipumzisha mpaka atokee kijana mwingine ambaye atatokea chini huku na kuja kufanya mambo kama yake.
Sikusikii vizuri Edo.
Kustaafisha moja kwa moja ya jezi mimi sijaafiki kama ingekuwa ni kustaafisha moja kwa moja, kwa sababu kuna wachezaji wengi wamefanya mambo makubwa pale Simba kuliko Jonas, tena kwa muda mrefu, wakina Mogela, sijui kina, labda kwa sababu tuko kwenye zama mpya na pressure imekuwa kubwa, au zama mpya hizi ambazo tunaiga tukiona mchezaji jezi yake inastafishwa, lakini kuna wengi wamefanya mambo mengi. Lakini vile vile watakuja kukutana, sijui labda hii ina apply zaidi kwenye national team. Kuna namba ya wachezaji ambayo kuna sehemu inabidi mregister 1 2 3 4 5 mpaka 25. Nadhani labda inaweza ikawa kwenye national team au michuano ya CAF ambayo namba 20 nayo inajikuta ipo. Labda itakuwa kwenye national team kwa sababu Wakameruni walijaribu kusafisha jezi ya Foy, lakini kuna wakati wakaambiwa hii namba lazima itumike kwenye idadi namba 1 2 3 mpaka 25.
Okay.
Kwake yeye kusema kweli nilikuwa naangalia umri wake hapa miaka 30, kama amecheza miaka 13 ana bahati ya kuagwa kwa sababu ya pressure ambayo ipo na kwa sababu hizi timu zetu siku hizi hazikae na wachezaji kwa muda mrefu. Ila kama ni suala la hili pressure kubwa tuliotoa, labda kwa sababu ya mitandao. Zamani kuna watu wampige miaka 18 hapo Simba, miaka 10 na ngapi, miaka 10 na ngapi, ila ana bahati ambayo naisifu kwake. Ujue nilikuwa naangalia kumbe Fei ndo alikuwa mchezaji ambaye amecheza Yanga kwa muda mrefu. Lakini kwa mimi amecheza karibuni. Wala sio mchezaji ambaye amecheza kwa miaka mingi. Wakina Minzi walicheza miaka mingi zaidi. Yeye bahati ambayo imemkuta Mkude ni kwamba tuko kwenye mitandao na ndio maana hii pressure ilikuwa kubwa.
Hata hivyo nataka nimkumbushe unakumbusha na Simba kama Oscar alikuwa anaongea swala la generation hapa. Watu wanakuwa na miaka mingi, wanakuwa wenye miaka mingi michache ni wengi zaidi. Lakini kuna watu wamecheza kwa miaka mingi sana kuliko Jonas. So but good luck kwake yeye, ila bado ana uwezo wa kwenda kucheza kwingine.
Mimi Edo, mimi naheshimu maoni yako, lakini kwangu hata kama Simba wataamua kuistafisha hiyo jezi kutotumika kabisa kwa heshima ya Mkude, bado nitaunga mkono, licha ya kuwa huko nyuma kumewahi kutokeza wachezaji wengi sana ambao wamewahi kuwa bora na wamepata mafanikio makubwa pengine kuliko Jonas Mkude. Unajua kwa sababu gani? Mpira wetu hauko documented vya kutosha. Tukitaka mpaka tuje tupate kila kitu, kila siku tutashindwa kudocument. Yani tuanzie hapa, twende mbele. Huwa tunakuwa na maoni tofauti inapokuja swala la mfungaji bora wa muda wote wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Akitajwa John Bocco, huko nyuma unaambiwa wako kina Mohamed Machinga, Mohamed Hussein Machinga ambao wamewahi kufunga magoli mengi kuliko John Bocco. Ukiambiwa ni mangapi, unaambiwa rekodi anazo yeye. Hatutotoboa. Tuanzie hapa hapa. Kwa mfano, wakati Azam Media wameanza kuonyesha mpira wetu, maana yake mpira wetu wote uko documented. Tukienda pale tunaweza kuanza kutengeneza numbers na historia ya mpira wetu kuanzia pale ambako Azam wameanza kuonyesha. Tukisema huko nyuma kulikuwa kuna ligi ilikuwepo, hatuna data. Tuanzie hapa hapa ku document. Ndio maana hata kwa Jonas Mkude mimi naweza nikaunga mkono hoja ya kustafisha jezi yake, si kwa sababu Simba haijawahi kupata wachezaji wengine bora kuliko yeye, lakini kwa zama hizi ambazo tunaweza kuanza kutunza records, tunaweza tukaanzia kwake, itapelekea urahisi mkubwa sana kwa watu wengine ambao wanakuja. Wasiwasi wangu ni mmoja tu, Edo, ule wa utamaduni wa Simba na Yanga. Tetesi zinamtaja Jonas Mkude kama amesaini mkataba wa mwaka mmoja na Yanga.
Na Yanga.
Tetesi zinamtaja Mkude amesaini mkataba wa mwaka mmoja na Young Africans.
Na Yanga.
Kama zitakuja kuwa confirmed na akawa mchezaji wa Yanga, na siku moja pale kwa Benjamin Mkapa Stadium akapasia nyavu alikokaa Aishi Manula, hii jezi dirisha dogo linaweza lisipite, ukaiona kapewa mtu yani.
Oscar hadi kwenye ufungaji huko umeenda mbali. Hata kwenye kuingia uwanjani umeenda mbali. Suala tu la kusaini huku. Ingawa vijana siku hizi kidogo sijui labda mimi mko. Suala tu la kusaini huku ashatukosea. Bwana Mogera alicheza miaka mingi Simba. Msimu mmoja tu alicheza Yanga. Yaani watu wa zamani walifuta kila kitu. Yaani kila kitu tayari, yani kila kitu. Yaani washamuona yani huyu ni sawa sawa na Muislamu kala nguruwe. Kaseja naye alicheza sana Simba. Kacheza Yanga sijui misimu miwili. Kuna watu mpaka leo. Ila sana sana, lakini nikiangalia ni ule umri wa zamani ambao ulikuwa hautambui sababu yoyote ya kwa nini Baba Levo amekwenda kucheza Yanga. Yaani kwamba kama ni hela nyingi hawatambui, kama ni kwamba nyinyi wenyewe mlimuacha hawatambui. Yaani zamani walikuwa wanakufanya wewe mchezaji kuwa shabiki. Sijui kama unaelewa, sio mfanyakazi. Hawatambui chochote. Sasa nitapima kama Jonas sio mwaka mmoja. Kama akienda Yanga tu ile ameonekana na saini. Vile sasa hivi Simba wanavyosukumana kwamba apewe heshima. Itaendelea kuwepo? That's my question.
Au unaweza kukuta Edo, moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha Simba watangaze hiyo kama Jay-Z na nini ni kumlebulebu
Kumpima kwanza.
ili asije akasaini kweli.
Lakini mmemwacha,
Waone kama kuna vitu vinakuja na
Baba Levo, hebu iweke simple tu.
ameachwa na klabu.
Baba Levo iweke simple tu kwamba Jonas kesho kutwa anasaini Yanga. Alafu Simba wamesema wanamuaga Simba Day. Sijui umeelewa hapo.
Alafu kingine bana, Oscar alisema kwamba wachezaji wao wanaagwa kwenye mechi ya mwisho. Mimi nilichokigundua, moja kati ya vitu ambavyo wachezaji hawavitaki ni hii kuachwa na timu. Hawataki, hawafurahishwi. Kwa hiyo furaha ya mtu kuagwa eti afurahie haipo. Kwa unaweza ukajikuta ukapanga bana, hii mechi ya mwisho ndio tutawaaga na vida fulani Edo nani nani, tunawapa mechi ya mwisho ya kukipiga ili tuwaage. Wakaona hanga wasubirini tuwazalilishe kabisa.
Baba Levo sasa kuna kitu kingine. Baba Levo kuna kitu kingine ambacho ukijui. Yaani kuna wachezaji ambao wanajulikana hawawezi kuachwa.
Hawawezi kabisa kuacha Shabalala sijui. Alafu kuna kapu la pili ambalo viongozi wanabishana. Kama tulivyozungumza jana ujuzi, we are not professionals kwamba kocha anaamua au anawachia listi kwamba kocha aache listi hamtaki Mayele. Kwa hiyo kinachotokea, Jonas aliingia kwenye kundi labda la mabishano. Yaani hadi tunamaliza msimu ule pale. Kwa taarifa yako, kuna wachezaji ambao inajulikana hawezi kuachwa. Kuna wachezaji ambao wameingia kwenye mabishano. Yaani mpaka tunamaliza mechi ya mwisho wanasema Oscar, tumwache tusimwache, tumwache tusimwache, tumwache tusimwache. Kuna wachezaji ambao kabisa inajulikana huyu tunamwacha, hawa hawaachwi, hawa viongozi wanabishana. Ndio maana wanashindwa kumwambia mchezaji miezi miwili kabla kwamba bwana mwishoni wa msimu mimi na wewe tutamalizana.
Hiyo
Na kuna wengine tunajua sasa tunawaacha.
Mm.
Hatuna hela ya kuwapa ya kuvunja mikataba yao.
Kuambia thank you.
Bado ana mikataba. Hatuna kiburi cha kumwambia thank you wakati anatudai milioni 80 tunaitoa wapi?
Bado
Kwa hiyo mpaka tujue tutaitoa wapi nini, hiyo ndio mpaka mechi ya mwisho inapita.
Kwa mfano ikatokea Mkude akaenda Yanga kama wanavyosema hizo tetesi, anaweza kutumia hiyo jezi nambari 20?
Sasa inategemea na Yanga anavaa nani.
Kabisa.
Anaweza kavaa.
Maamuzi
Wako baadhi ya, kama Edo alivyosema, inategemea Yanga anaivaa nani, lakini inategemea pia anaenda ni nani. Yaani Cristiano Ronaldo anapokuja, alienda Real Madrid akiwa anavaa jezi namba 7 Manchester United. Alipofika kule akaikuta ile jezi namba 7 ina kigogo Raul. I think by then alikuwa ni Raul Gonzalez, alikuwa anaivaa. Ronaldo Cristiano alianza kuvaa namba 9. Nadhani msimu uliofuata Raul ndio Mourinho akaja akamchomoa kwenye timu, ndio Ronaldo akaja kupewa jezi namba 7. Lakini kwa ukubwa sasa hivi Ronaldo aliyokuwa nao, akienda kwenye timu yoyote duniani, mwenye jezi namba 7 lazima ipishe kule.
wanakuvua. Wanakuvua hiyo jezi.
Okay.
Kwa hiyo inategemea.
Ila kuna jamaa kiburi huyo kaacha timu. Timu inabidi mfukuze hapa Uarabuni. Alikwenda sasa hivi Al Nassr, waambie bwana Ronaldo ndo nani? Ronaldo ndio nani bwana, mimi jezi siache, kabidi jamaa wamtoe.
Wakamtoa ili tu Ronaldo abaki.
Unaleta ubishi sura, anakuja Ronaldo hapo watakung'ang'ania jezi namba 7.
Tumeshaweka hela unatuletea uhananga wako.
Wanakuwa
Sema nimeangalia baadhi ya clip za huko Saudi Arabia. Asia anasemwa sana, wanamshambulia hizo timu zingine pinzani za Al Nassr. Akikosa wamerekodi vipande vidogo vidogo, sehemu katoa pasi kakosea, wamerekodi afu wameweka sauti zao za Kiarabu.
Unajua
Ronaldo sadaka na Ronaldo piga chaka. Wamerekodi kakosa kapiga nani pasi kapiga ovyo, wamenasa, kataka kupiga chenga imekataa. Wamerekodi vingi afu mtu kakaa kavaa headphone. Wanamshambulia.
Hamna wale watu wa Messi. Yaani Ronaldo kaenda kujikuta kwenye upinzani na mashabiki wa Messi. Hata Messi angeenda, angekuwa akikosea anazomewa hivyo hivyo na wale mashabiki wa Ronaldo. Na sana sana mashabiki wa Messi wanataka kumtoa uwanjani.
Hela ni ngumu. Mimi nimeona Ronaldo anapata hela kiurahisi. Nimeona Ronaldo, nikaona Ronaldo anapata hela kiurahisi. Wanamsema, wanajirekodi, wengine wako sebuleni akikosa kitu. Kuna game moja walifungwa. Wale Nassr walifungwa na ile timu ambayo imechukua kombe.
Ubingwa.
We wamejirekodi Waarabu wako nanilio, wakati wanasubiria kipenga cha mwisho kilie. Kilivolia alisemwa Ronaldo kwa Kiarabu.
Jana na leo. Jana na leo.